Mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yangu. Kwa jina naitwa Rio na niko hapa kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu ya kujifunza somo la Kiingereza. Na topic yetu ya leo ni jinsi ya kutumia neno could katika sentensi za Kiingereza. Could pia maana yake ni nini na inatumika wakati gani? Bila kupoteza muda wote tuweze kuendelea. Basi could maana yake ni nini? Weza. Inaweza. Unaweza ukatafsiri kwa Kiswahili tukasema inaweza. Na hii could imetokana na neno can. Can au kwa pronunciation nyingine unaweza ukasema can. Kama mtu unavyosema I can do this, ninaweza kufanya hivi. Kwamba kwa hiyo can maana yake ni weza au kuweza. Could ni past tense ya nini? Ya hii verb ambayo inaitwa can. Kwa hivyo leo naenda kuongelea could inatumika vipi na inatumika wakati gani. Could ina maana ya kuweza, ambapo inaweza ikatumika kwa wakati uliopo na pia ikatumika katika kuelezea kitu ambacho kimepita. Kwa hivyo tuende kuanza na sentensi ambazo zinaonyesha could imetumika wakati huu. Kwa mfano, unaweza ukasema I could have done that if you told me earlier. Sentensi ya kwanza inaweza ikasema it could rain today. It could rain today. Inaweza kunyesha leo. Ni kitu gani ambacho kinaweza kunyesha leo? Ni mvua. Inaweza kunyesha leo, kwamba mvua inaweza kunyesha siku ya leo, kwamba it could rain today, kwamba tumeonyesha could hapa imetumika kwa wakati huu, yani kwa wakati uliopo. Pia tunaweza tukasema could you bring me some food? Could you bring me some food? Maana yake unaweza kuniletea chakula. Unaweza kuniletea chakula. Maana yake pia tunaongelea katika wakati huu, sio wakati uliopita. Kwa hiyo kama nilivyosema, could inatumika mara mbili kwa kuongelea kitu ambacho kimepita na pia katika kuongelea kitu ambacho kilichopo pia. Yeah. Sentensi nyingine tunaweza tukasema they could be right. They could be right. Wanaweza kuwa sahihi. Wanaweza kuwa sahihi. Maanake labda ni watu au ni watu. Wao wanaweza kuwa sahihi. They could be right. Wanaweza kuwa sahihi. Tunaongelea pia ni wakati huu huu, sio wakati uliopita. Pia could unaweza ukasema could I use the phone? Could I use the phone? Ninaweza nikatumia simu. Ninaweza nikatumia simu. Hiyo ni namna nyingine ya kutumia could kwa wakati uliopo. Pia namna nyingine ya kutumia could, maana nyingine ya could maana yake inaelezea hali ya kujishusha ukiwa unataka kuomba kitu kwa mtu. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza naweza nikasema inaonyesha a polite way of asking something. Hebu tuweze kuona sentensi ambazo zinaonyesha kwamba could pia inatumika katika kuonyesha wakati uliopita. Kwa mfano, unaweza ukasema they could have told me. They could have told me. Wangeweza kuniambia. Wangeweza kuniambia. Hii maana yake inaonyesha wakati umepita, sio sasa hivi. Kwamba hawa watu ambao walitakiwa kukuambia kitu wangeweza kukuambia kabla. Maana yake kabla kitendo ambacho kimeshapita. Mfano mwingine tunaweza tukasema you could have told me before you left. You could have told me before you left. Ungeweza kuniambia kabla hujaondoka. Ungeweza kuniambia kabla hujaondoka. Ngoja tuweze kuona sentensi ambazo zimetumia could katika kuonyesha kwamba kitu kimepita. Kwa mfano unaweza ukasema they could have told me. They could have told me, kwamba wangeweza kuniambia. Wangeweza kuniambia. Au unaweza ukasema he could have come. He could have come. Angeweza kuja, maanake ni kitendo ambacho kimepita. Angeweza kuja. Angeweza kuja. Tuone tena mifano mingine ambayo inaonyesha could lakini ikionyesha kinyume cha, I mean ikionyesha opposite, yeah, kinyume au opposite. Kwa mfano could itakuwa could not au couldn't. Could not au couldn't. Kwa hiyo sentensi ambayo inaonyesha ni kwamba ni kinyume, tunaweza tukasema she could not have been there because she was sick.
She could not have been there because she was sick. Asingeweza kuwepo pale kwa sababu alikuwa anaumwa. Asingeweza kuwepo pale kwa sababu alikuwa anaumwa. Tumeshaona she could have not, asingeweza. Kwamba could pia inatumika katika kuonyesha kinyume, yes, kinyume au kuonyesha negative. Mfano mwingine unaweza kusema I could not have come because I woke up late. I could not have come because I woke up late. Nisingeweza kufika au nisingeweza kuja kwa sababu niliamka kwa kuchelewa. Nisingeweza kuja kwa sababu niliamka kwa kuchelewa. Kwamba inaonyesha pia kitu ambacho kimeshindikana au hakikufanyika. Okay. Sentence nyingine tunaweza tukasema she could not use her money to pay the bills. She could not use her money to pay the bills. Asingeweza kutumia pesa zake kulipia bill. Asingeweza kutumia pesa zake kulipia bili. Sentensi nyingine tunaweza tukasema we could not do it. We could not do it. Hatujaweza kufanya. Hatujaweza kufanya labda kile kitu. Hatujaweza kukifanya. We could not do it. They could not arrive on time because the train was late. They could not arrive on time because the train was late. Hawakuweza kufika kwa muda husika kwa sababu treni ilichelewa. Hawakuweza kufika kwa muda husika kwa sababu treni ilichelewa. Hivyo ndio namna ambayo tunaweza tukaona could na could not na yes, could au could not inavyoweza kutumika, kwamba ni kinyume na yani negative na negative na positive, negative sentence na positive sentences. Nadhani kila mmoja ameshajua maana ya could inatumikaje na maana yake ni nini. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kwanza kabisa inatumika kuonyesha a polite request. Kwa mfano unaomba kitu lazima utumie neno could. Kwa mfano kama nilivyosema, could I use the phone, ninaweza kutumia simu. Unaonyesha ni hali ya kwamba, kwa Kiswahili nakosa msamiati wa neno polite, hali ya polite, nadhani tunaelewa maana ya polite. Kwa hivyo inaonyesha ni polite way of asking or requesting something, kwamba unataka kuomba kitu lazima uweke neno could. Na maana nyingine tunaona kwamba inatumika kama kuelezea kitu ambacho kimefanyika wakati uliopita. Kwa hiyo unaweza ukatumia could au couldn't, could au could not. Hivyo ndo maana ya neno could, kwa maana ya kusema inaweza, inaweza au ingeweza, kama umetumia past au kwa wakati huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na tuonane katika video ijayo. Kwaherini.